Ujumbe wa motivation kwa waliokata tamaa. Moja, utangulizi. Kila mtu hupitia changamoto. Kila mmoja wetu amewahi kushindwa. Kuna waliojaribu biashara mara nyingi bila mafanikio, wengine walijitahidi kusoma lakini matokeo hayakuwa mazuri, wengine walipoteza kazi, wengine waliachwa katika mapenzi na wengine wanapambana na afya au familia. Kitu cha kwanza cha kufahamu ni hiki: kushindwa si mwisho wa safari, bali ni sehemu ya safari. Mbili, kushindwa ni mwalimu. Kila jaribio lililoshindikana linafunza somo. Wakati Thomas Edison alipojaribu zaidi ya mara 1000 kutengeneza balbu ya umeme na kushindwa, aliwahi kuulizwa, "Kwa nini hujakatishwa tamaa?" Akajibu, "Sijashindwa mara 1000, nimepata njia 1000 ambazo hazifanyi kazi." Leo hii tunatumia mwanga wake kila mahali. Hii inatufundisha kwamba kila kushindwa ni hatua moja karibu na mafanikio. Tatu, usijilinganishe na wengine. Moja ya sababu za watu kukata tamaa ni kujilinganisha. Unaona wenzako wanafanikiwa haraka, wewe bado unasota. Lakini kumbuka, mti wa mwaloni hukua taratibu, lakini hukaa mamia ya miaka. Maua mengine huchanua haraka, lakini hufifia mapema. Kila mtu ana wakati wake. Usikate tamaa kwa sababu ya muda. Nne, kila kitu kina sababu. Changamoto zako si ajali, zina maana kubwa. Zinaweza kukufundisha uvumilivu, nidhamu, imani, ujasiri. Kuna msemo usemao, dhahabu safi haipatikani bila moto mkali. Labda moto wa changamoto zako ni mchakato wa kukutengeneza uwe dhahabu halisi. Mtano, badilisha mtazamo. Kila wakati unaposhindwa, jiulize, nimejifunza nini hapa? Nawezaje kufanya vizuri zaidi mara nyingine? Ni wapi naweza kuboresha juhudi zangu? Badala ya kuangalia kushindwa kama hukumu ya mwisho, angalia kama darasa la maisha. Sita, usikubali kilio kikuzuie. Ni sawa kulia, ni sawa kuumia, ni sawa kusikitika, lakini usiishi hapo. Ndege hakai chini akilia baada ya kuanguka, inaruka tena. Simba hakati tamaa baada ya kukosa mawindo, anajaribu tena hadi afanikiwe. Wewe pia unaweza kusimama tena. Saba, fahamu thamani yako. Kushindwa hakufanyi wewe kuwa mtu usiye na maana. Una thamani kubwa kuliko kushindwa kwako. Wewe ni zaidi ya kosa ulilofanya. Wewe ni zaidi ya kupoteza ulipopoteza. Unachopitia hakibadilishi utu wako, bali kinakutengeneza uwe imara zaidi. Nane, safari ya ushindi. Historia imetufundisha. Nelson Mandela alikaa gerezani miaka 27 kabla hajawa rais. Abraham Lincoln alishindwa mara nyingi kwenye siasa, lakini mwisho akawa rais wa Marekani. Steve Jobs alifukuzwa kwenye kampuni yake mwenyewe Apple, lakini akarudi na kuifanya kuwa moja ya kampuni kubwa zaidi duniani. Ushindi wa kweli huja baada ya mapito ya mateso. Tisa, kilio cha tumaini. Hata kama leo huna kitu, kesho unaweza kuwa na kila kitu. Hata kama leo umeachwa, kesho unaweza kupendwa. Hata kama leo umefeli, kesho unaweza kufaulu. Hata kama leo umeshindwa biashara, kesho unaweza kufanikiwa zaidi ulivyotarajia. Usiache kupigana kwa sababu siku yako ya kufurahia ushindi bado haijafika. Moja, hitimisho: inuka, usikate tamaa. Ninakuhimiza hititeo leo. Inuka tena, jaribu tena, amini tena, piga hatua tena. Kumbuka, mtu pekee aliyeshindwa ni yule aliyeamua kutokujaribu tena. Wewe si miongoni mwa wao. Wewe ni mshindi unayesubiri wakati wako wa kung'aa. Mwisho wa safari yako hautaandikwa na kushindwa kwako kwa sasa, bali utaandikwa na ushindi utakaopata kesho. Usiogope kushindwa, ogopa kuacha kujaribu.